بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Tukienda kosa nambari 4, man yadkhulu almasjida, kuna yule ambaye anayeingia ndani ya msikiti, wal imamu sajidun, hali ya kuwa imamu amesujudu. Wewe waingia kutoka kutawadha, wampata imamu hali ya kuwa amesujudu. Au ma baina sajidataini, au imamu yuko baina ya sijida mbili, au fi tashahudi, au yuko kwenye ile atashahudi ambayo tunaita atahiyatu. Fayabqa waqifan, mtu anabaki hali ya kuwa amesimama, yantadhiru limama hata yakuma, anamsubiri imamu mpaka asimame. Hili ni kosa wapenzi katika imani. Umeingia umempata imamu kasujudu, au yuko baina ya sijida mbili, au yuko kwenye kikao cha atashahudi, wewe umekomaa hapa, wasema haina haja ya kumfata pale chini, bora mimi nikomae hapa hapa nimsubiri huku juu tuanze pamoja. Hili ni kosa wapenzi katika imani. Wa sunna, tuna sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, addukhulu ma'ahu, ni kuingia pamoja na yule imam, fi ayi hayatin, katika hali yoyote, kana fiha alimamu, atakuwa nayo imamu. Yani maana yake ukimpata imamu yuko kwenye kusujudu, watakiwa moja kwa moja upige takbiratul ihram. Hapa pia kuna kosa tunalolifanya. Baadhi ya watu wanafanya makosa, ima wakimpata imamu kwenye rukuu ama imamu amesujudu, mtu anaingia anaenda moja kwa moja mpaka kwenye kusujudu. Allahu akbar! Wallahi huna swala, huna swala. Kwa sababu gani nakwambia huna swala? Kwa sababu haukupiga takbiratul ihram, takbira ya kuingia kwenye swala. Wewe umepiga takbira ya kukupeleka kwenye kusujudu, ambapo watakiwa ukishaingia imamu yuko kwenye kurukuu, Allahu akbar, Allahu akbar, uende kwenye rukuu. Umempata imamu yuko kwenye kusujudu, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini leo mtu anapiga takbira hii inampeleka kwenye kusujudu. Hii swala ndugu yangu huna. Kwa sababu gani? Haukupiga takbira ya kukuingiza kwenye swala. Sio maneno yangu jamani, mkaondoka na jina langu. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, hakika ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, idha jitum ila salati, pindi mnapokuja katika sala, wa nahnu sujudun, na ikiwa sisi tumesujudu, fasjudu, sujuduni pamoja na imamu, wala tauduha shay'a, na wala musihisabu kwa kusujudu na imamu ya kwamba mmeipata rakaa. Hapana. Ukisujudu na imamu ikiwa amesujudu kule, haukuwahi ile kurukuu, Mtume anakuambia usihesabu kama umepata rakaa, lakini watakiwa usujudu pamoja na nani? Na imamu. Waman adraka raka, na yule ambaye ataipata rakaa, ndio pale tunasema yule ambaye atakuwa amebahatika kumpata imamu akiwa yuko kwenye kurukuu, Faqad adraka sala, huyo hakika ameipata swala. Sasa unaona makosa tunayoyafanya haya, mtu anaingia tu moja kwa moja anakwenda kusujudu, imamu amekaa pale kwenye atashahud na yeye moja kwa moja anafanya nini? Allahu akbar, anaenda kukaa. Tayari takbiratul ihrami hakuna, maana yake mtu huyo hayuko kwenye swala. Akhrajahu Abu Daud. Hadithi hii utaipata kwa nambari 893. Sheikh Albani kaisahihisha fi Irwail Ghalil, utaipata kwa nambari 496. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.